Wanaunga mkono. Kwa hivyo tunamuunga mkono Mama Samia na kiongozi yoyote mwingine atakayekuja. Kama basi tutaona kwamba alhamdulillah anajitahidi, tutamuunga mkono, watu watamuunga mkono. Kwa hivyo Mama Samia hatumuungi mkono kwa sababu yeye Muislamu, si kweli. Kama ingekuwa anaboronga basi wala tusingethubutu kusema maneno haya sisi, lakini anajitahidi. Maspitali sasa hivi Tanzania, maspitali yanatengenezwa kama uyoga. Mashule ya secondary school yanatengenezwa, mashule mpaka ya vioo. Makampuni, mahali ambapo makampuni yalikufa tayari anafanya juhudi yafufuliwe ili wananchi wapate kazi. Jitihada amefanya kama hiyo. Watu waliokuwa wana shida. Ilikuwa hapa walimu kila wiki ni maandamano tu na vurugu. Walimu ni hivyo vurugu tu. Lakini kajitahidi kadri ya uwezo wake. Sasa je, kuna mwalimu anayesema juu ya mafao yake akapiga kelele au juu ya mshahara wake akapiga kelele? Hii si juhudi? Si ndio tunayoyataka ili watoto wetu wapate elimu? Kwa hivyo kila katika ngazi, usafiri nao tayari usafiri unatengenezwa. Tunatarajia pengine sio muda mrefu. Tunatarajia sio muda mrefu. Na sisi nini ya kasi tutaipata hapa, itapita Tabora. Kwa hivyo anajitahidi. Sasa wale ambao wanaosema hafai, nani wao wanaweza wakafanya zaidi ya hivi? Sasa njia zipo, watu waingie katika siasa. Wala siasa isiwe ya matusi, wala siasa isiwe ya vurugu, kukamiana kwamba wewe sasa lazima hivi. Ndugu zangu, serikali haiwezi ikakaa tu sawa sawa na baba mlezi. Baba mlezi hawezi kuona watoto wake wanakosa heshima mpaka maisha ya majirani sasa yanaingia ndani ya hatari. Maisha waliozunguka nyumba yake yanaingia ndani ya hatari, halafu baba huyu akawa anatizama tu, anatizama tu. Haiwezekani. Na hii nchi ina sheria, na nchi ina sheria. Kwa hivyo tunaomba, tunamalizia kwa kuomba. Sisi Waislamu na Wakristo katika nchi hii haitarajii kama tutagombana, wala haitarajii kama tutagombanishwa. Hakuna mtu wa kutugombanisha sisi, kwa sababu kama ingekuwa uko uwezo wa kutugombanisha basi tungeshagombana zamani Wakristo na Waislamu. Hata mambo yakiharibika, Waislamu ni watu wa kukaa tu, wanangojea, wanajua Allah kadiri, baadaye haya mambo yatatengenea na yanabadilika mambo.